Iwaokoao wanadamu wote,
Oh, kwa hivyo neema ya Mungu inaokoa wanadamu wote. Kwa hivyo neema ya Mungu inaokoa wanadamu wote.
wanadamu wote imefunuliwa.
Twende. Kwa hivyo neema ya Mungu inaokoa wanadamu yote imefunuliwa.
Hiyo tutaongea ama
Naam.
Ehe.
tumwambie
Nayo yatafundisha kukataa ubaya.
Oh, neema inakufundisha kukataa ubaya, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo neema haikuweki mbali na sheria. Neema ni mwalimu anakufundisha usiibe. Oh, neema wewe ulikuwa unaiba.
Sende umuulize kama ameweka niweke.
Biblia inasema neema na fadhili zitakufuata kila siku,
Muulize kama ameweka
Kila siku.
kila wakati. Kwa hivyo huyo mtu anaitwa neema, umepewa na Mungu, na mwingine anaitwa fadhili, umepewa na Mungu, anakufuata maisha yako yote.
Shika hapa.
Naam.
Neema anakuambia aje? Usini, hapana. Neema anakuambia amri ya Mungu inasema usiue, amri ya Mungu inasema usiibe. Neema ndiye anakuambia, sababu ni mwalimu, si tumesikia ni mwalimu huyo.
Hizo naam.
Neema anakuambia ikumbuke siku ya Sabato itakase, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo neema hakuambii uvunje sheria, hapana.
Unasemaje?
Neema anakuambia hii ndio maagizo ya Mungu, hii ndio maagizo ya Mungu, hii ndio maagizo ya Mungu. Lakini siku ya leo watu wanasema neema inakufundisha ufanye nini? Uachane na sheria.
Uvunje Sabato.
Ikiwa unaachana na sheria na wewe umeokoka na unasema umeokoka kwa neema, uache sheria, si ukunywe sigara, si ndio? Ukunywe sigara, ukunywe pombe, sababu umeokolewa kwa neema. Kwa hivyo neema ni mwalimu, anakusaidia kukataana na ubaya. Kwa hivyo ikiwa kuna mtu ako na fungu ya kuonyesha neema inakusaidia kwenda mbali na sheria ya Mungu, fungu alete hapa. Sheria ya Mungu inakufundisha uweze kufanya maagizo ya Mungu uweze kuokolewa. Na amelaaniwa yule anakataa maagizo ya Mungu. Kwa hivyo hebu sikia neema vile inakufundisha, si ndio?
Naam.
Na hii ndiyo neema inafundisha hivi. Hebu nisomee kitabu cha Exodus 31 verse 15. Sikia neema vile anakuambia, sababu neema hataki ukufe. Huyo neema hataki ukufe, neema anataka uokolewe. Sikia neema vile anakuambia 31:15.
Kitabu ni cha Kutoka 31 aya yake ya 15
15.
inasema hivi: kazi itafanywa siku sita,
Inasema kazi itafanywa siku si, kazi itafanywa siku si, alafu lakini siku ya saba,
sita, siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, ni sabato ya kustarehe kabisa
lakini siku ya saba. Kwa hivyo siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, na si Jumapili.
kabisa. Hapana, sijui Jumapili.
Sabato si Jumapili. Na ikiwa kuna mtu anajua sabato ni Jumapili, neema anatuambia ni Jumamosi. Kwa hivyo neema anasema ni Jumamosi na wewe unasema Jumapili.
Jumapili inaendelea ikisema, takatifu wa Bwana, kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku
Haya, endelea. Ehe. Takatifu wa Bwana. Wewe sikia vile neema nakuambia unapofanya kazi.
Ina
Hebu nikuambie, mtu yeyote amefanya kazi leo, mtu yeyote amefanya kazi leo, leo hii judgment inasema hivi, mtu yeyote atafanya kazi siku ya Sabato atafanya nini?
kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato
atauawa.
Kila mtu atakayefanya kazi yote siku ya Sabato,
hakika yake atauawa,
hakika we usiwe na doubt, hakika yake atafanya nini?
atauawa, atauawa, atauawa.
Hakika yake atafanya nini? Hakika yake atafanya nini? Nani anasema hivyo?
Ni Mungu.
Si ni Mungu?
Mungu anasema hivyo.
Kwa hivyo neema anakuambia, sababu hataki uwawe, usifanye kazi siku ya Sabato. Huyo ndiyo neema. Neema anakusaidia kukuokoa na mauti. Amri inasema ukivunja Sabato wewe ni kuni ya jikoni. Na sio mimi, ni Biblia imesema hivyo. Si ni Mungu amesema hivyo?
Naam.
Hebu enda kitabu ingine tusikie kama ni hivyo. Hebu enda, hebu tusikie. Neema atuambie. Nao watu wale wanasika Sabato ni nani?
Naam.
Si ndio?
Naam.
Ikiwa neema anatuambia ukifanya kazi siku ya Sabato utauawa, kwa hivyo siku ya Sabato ni ya nani?
Aha.
Wahibrania 4:9 inasema, Wahibrania ni 4:9 inasema,
Waebrania 4:9 4:9 inasema hivi, inasema
4:9 inasema
basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
we neema waambie vizuri. Unajua tunaokolewa kwa neema.
Naam.
Hebu waambie neema ili waokolewe wasikufe motoni.
Inasema aje?
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Basi imesalia, hapana, raha ya Jumapili.
Hapana, raha ya Sabato.
Imesalia raha ya kwa watu wa nani?
Sabato kwa watu wa Mungu.
Kwa watu wa nani?
Kwa watu wa Mungu.
Kwa hivyo raha za Sabato ni ya watu wa nani?
Watu wa Mungu.
Ni watu wa Mungu, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo ukiona mtu amekataa raha ya Sabato, si mtu wa nani?
Si mtu wa Mungu,
Mtu ako na raha ya Sabato ni mtu ako na raha ya Sabato ni mtu anakataa raha ya Sabato ni hapana.
ni mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu ni mtu wa Jumapili.
Mtu anakataa Sabato ni, hebu rudia hiyo fungu, rudia hiyo fungu.
Si mtu wa...
Leo hatuna haraka na tunamwaga yote, hatubakishi.
Inasema hivi
Inasema aje?
katika Waebrania, inasema hivi
4:9. Mwalimu msaidie, mwalimu msaidie hapo, msaidie hapo. Asante, umeelewa. Msaidie tu, msaidie tu, msaidie tu. Wahibrania 4:9, Wahibrania 4:9. Na sijui kama hii, sisikii kama inaongea na nguvu. Iko sawa?
Waibrania 4:9
Waibrania 4:9 inasema namna gani?
inasema hivi: basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, raha ya Sabato kwa watu wa Mungu,
Ehe. Basi imesalia, soma opposite hiyo fungu.
eh?
Basi imesalia kifo ya milele kwa nani?
Kwa watu wasio wa Mungu,
Kwa hivyo Biblia inasema imesalia raha ya Sabato kwa watu wa raha ya Sabato kwa watu wa wamekubali kutakaswa na Mungu, wanakubali amri za Mungu, neema anawaambia imebakia raha zao.
kwa watu wa Mungu, watu wa Mungu.
Kwa hivyo yule anakataa neema, anakataa sheria, atauawa, si ndio?
Ndiyo.
Hebu tuende tuone mtu anakataa Sabato ni nini anakataa. Ezekieli 12:20
Ezekieli 12 mstari wa 20, 20:12.
ama 20:12. 20:12 inasema
Pumzi la Mungu linasema hivi, Ezekieli 20:12, tena niliwapa sabato zangu, tena niliwapa sabato zangu, sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao,
tena niliwapa nini? Tena niliwapa nini? Oh, ziwe ishara kati ya mimi na wao. Nani anasema hivyo? Ni si Mungu?
wapate kujua ya kuwa mimi Bwana
Oh, wapate kujua mimi Bwana,
ndimi niwatakasaye.
mimi Bwana ni mimi niwatakasaye. Kwa hivyo ukikubali sabato ya Mungu unamkubali Bwana ambaye anayekutakasa. Kwa hivyo nikitaka kutakaswa na Bwana nikubali sabato yake, si ndio?
Ndiyo
Kwa hivyo nikikubali Bwana hatakasi, nakataa sabato ya watu wenye dhambi wamejaa dunia hii, sababu wamekataa sabato, wamekataa sabato.
sabato ya Bwana.
Msomaji, ikiwa utakataa sabato utaenda mbinguni, na sabato iko mbinguni.
Ndiyo,
Unajua wanasema aje? Unajua huko ni kuiba tu, ni kuiba tu, si ndio?
ndiyo,
Ikiwa unakataa sabato, si tumesikia utauawa?
ndiyo.
Iko mbinguni ili iwe hapa duniani. Hebu soma Isaia 66:21
Isaya 66:22 nasema hivi, kama vile mbingu mpya na nchi mpya,
mstari wa 21. Ehe. Kama vile mbingu mpya na nchi mpya, kama vile mbingu mpya na nchi mpya vitakazofanya,
kama vile mbingu mpya na nchi mpya vitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana,
kama vile mbingu mpya na nchi mpya zitakavyokaa mbele zangu,
ndivyo uzao wenu
vivyo hivyo ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya,
Na itakuwa kila mwezi, kila mwezi ndio mwezi mpya hata mwezi mpya, tarehe moja ya mbinguni, we tarehe moja ya mbinguni na tarehe moja ya mbinguni, mwezi mpya mpaka mwezi mpya,
ndiyo, na sabato hata sabato hata sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
na sabato hata na sabato hata wanadamu wote watafanya aje?
Watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Wanadamu wote watafanya aje?
Watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Mbingu mpya na nchi mpya, si ndio?
Ndiyo,
Wanadamu wote wataenda kuabudu mbele za Bwana.
mbele za Mungu
Na ukatae sabato hapa juu, utakubali aje?
haiwezekani.
Sabato utakubali aje? Sitaambia wewe unajua Mungu unaniambia sabato. Unajua tutaonyesha pahali itaanza huko, kama vile inaanza hapa. Uanze kuuliza Mungu, unajua sikuwa nimezoea hii unasema. Hapa ndio shule, mbinguni ni kupumzika. Hapo hakuna maswali ya kwenda kufundishwa, hapana. Hapa ndio tunafundishwa, ndio shule.
Na tumepewa mwalimu mkuu anaitwa Neema, na pia unapewa mwalimu mwingine anaitwa Fadhili. Wanapelekana na wewe kila pahali unaenda, wanakufundisha amri za Mungu, unaokolewa kwa neema. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Msomaji,
Ndiyo.
hiyo si ni agano ya kale?
Ndiyo, hiyo ya
Si wanasema Sabato ni agano ya kale.
Ndiyo.
Si Yesu alifufuka na akaleta agano ingine jipya?
Ndiyo. Agano Jipya.
Ilibadilisha Sabato, ilibadilisha Sabato.
Hapana. Hapana.
Hebu tusikie, Yesu akikuja siku ya leo ataenda kanisa ya Jumapili ama Jumamosi? Yesu saa hii akikuja ataenda kanisa. Unastahili kujua huyo Yesu amekuokoa, akikuja saa hii ataenda kanisa wapi? Msomaji, kitabu ni cha Luka 4:16.
Ndiyo. Luka 4:16
Luka 4:16
inasema hivi,
inasema
Luka 4:16 inasema, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Luka 4:16 inasema aje? Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, alafu na siku ya
na siku ya Sabato, akaingia sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Sabato akaingia sinagogi kama ilivyokuwa nini?
Desturi yake
Kwa hivyo ni desturi ya Yesu kupumzika nini?
siku ya Sabato.
Ni desturi ya Yesu kupumzika nini?
Sabato,
Na sisi tunastahili kumfuata Yesu kama Bwana wetu.
Bwana wetu.
Tunafuata Yesu kama Bwana wetu, si ndio?
Ndiyo.
Na anasema anapumzika Sabato, na akaenda Nazareti akaingia.
Ndiyo. Ndiyo.
Alipoingia alienda hadithi Yesu. Sikia, alipoingia alifanya aje?
Hapana.
Unajua siku ya leo anaambiwa pokea makonteina kutoka China, wakienda wakitolewa mapepo huko kanisa, si ndio?
Ndiyo.
Wanatolewa mapepo na tena wanaambiwa watapokea makonteina kutoka China.
Mapepo
Na saa hiyo mtu hajawahi uza jugu, lakini anaambiwa apokee makonteina kutoka China.
na wanapakwa mafuta China.
Utawaona hata hapo watakuja na disco kesho hivi. Biblia inasema namna gani? Hebu soma.
Inasema hivi mwalimu, inasema na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Ehe. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili atoe hadithi, akasimama ili awabariki.
Akasimama ili asome. Akasimama ili asome.
Oh, kwa hivyo Sabato ni kwenda kufundishwa, si ndio?
Ndiyo.
Na si kufundishwa na akili, ni kufundishwa na neno la Mungu.
Ndiyo. Neno la Mungu.
Kwa hivyo Sabato unafundishwa Biblia, si ndivyo Biblia inasema?
Ndiyo.
Alisoma kitabu gani? Hebu endelea.
Akapewa chuo cha nabii Isaya,
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua.
akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa.
Oh, kwa hivyo alifungua akatafuta, si ndio? Kwa hivyo hata Yesu alitafuta kile ataambia watu wake.
Ndiyo.
Alafu alipotafuta,
Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema,
Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, ametuma kutangaza wafungwa kufunguliwa kwao
amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena,
na vipofu kupata kuona tena.
kuwaacha huru waliosetwa,
Alafu endelea.
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokabiliwa. Inasema hivi, akakifunga chuo,
Inasema akafunga chuo,
akamrudishia mtumishi, akaketi,
akamrudishia mtumishi, akaketi,
na watu wote waliokuwamo katika sinagogi
na watu wote waliokuwamo katika sinagogi.
wakamkazia macho.
Kweli ni paa ama ni sinagogi?
Ni sinagogi.
Walikuwa watu wa kanisa, si ndio?
Ndiyo, wakamkazia macho.
Wakamkazia wampee kiti.
Hapana.
Hebu sikia, walimkazia macho wafanye aje? Endelea hapo chini.
Inaendelea kusema hivi, akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Wakashangaa, akaanza kuambia maneno haya yametimia masikioni mwenu. Akasema aje?
Wakamshuhudia wote,
Wakamshuhudia wote,
wakimstaajabia maneno ya neema
Endelea.
yaliyotoka kinywani mwake, wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu?
Alafu wakasema huyu si mwana wa Yusufu. Ona, wakasema si huyu ni mwana wa Yusufu, si ndio?
Ndiyo,
Siku wengine walikuja na maspika makubwa sana. Hutu tuwili hutu tuwili si tukiweka raundi kubwa, sisi wa kwanza kudhihakiwa. Yesu wakamkazia macho watu wa kanisa. Hebu nikwambie, ikiwa kuna watu wana shida ni watu wa makanisa.
ndiyo,
Watu wa makanisa wako na shida. Kahaba anajua ukahaba ni ubaya, si ndio?
ndiyo,
Na anaomba Mungu amsaidie. Hata mwingine aliniambia mimi nikipata kazi ingine hii kazi siwezi fanya.
Watu wale wanakunywa pombe wanauliza pombe nitaacha aje, si ndio?
Ndiyo.
Watu wale wanakunywa sigara wanasema, ama uliona mtu wa sigara pale?
Hapana.
Kwa hivyo watu ambao wako na shida na wajiangalie sana ni watu walioko kwa kanisa, sababu hata wakati wa Yesu watu waliokuwa kwa kanisa wakaambia Yesu aje. Endelea.
Inasema hivi,
Inasema
inasema akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako.
akawaambia
Mambo yote tuliyosikia kwamba yametendeka Kapernaumu, yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe.
Alafu endelea.
Akasema, amin nawaambia ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe.
Hakuna nabii sababu amemkasia macho, si ndio?
Ndiyo.
Na anawaambia huyu hakuna nabii anakubalika nchini mwake. Alafu endelea.
Aendelea kusema hivi, lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani ya Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima,
Sikia, njaa kuu ikaingia nchi nzima,
wala Eliya hakutumwa kwa mmoja wapo, ila kwa mjane mmoja.
Sikia, Eliya hakutumwa kwa hao watu wa makanisa, si ndio?
Ndiyo.
Sisi si watu wa madhehebu, sisi si watu wa madhehebu. Ukikuja hapa ukasifu hii mambo tunaongea, sisi tunakubali ikiwa ni ya uongo, sababu sisi hatutetei dhehebu fulani. Sisi ni watu waliao nyikani, wanaambia watu watengeneze njia ya Bwana, sababu Bwana anakaribia. Yesu anakaribia na anakuja upesi, watu waweze kutengeneza njia za Bwana. Msomaji, hebu enda Ufunuo, funga hiyo 14:6.
Ndiyo. Ufunuo wa Yohana 14:6.
Ufunuo 10. Hebu nimwambie, ikiwa unataka uzima wa milele ni lazima umsujudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Uruke juu, uruke chini, ukweli ni kwamba lazima amri za Mungu ziwekwe vile iko, lazima ziwekwe vile iko. Isipokuwa hiyo hakuna wokovu. Inasema aje?
Ufunuo 14 mstari wa 6.
14:6 inasema,
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi,
kisha nikaona malaika mwingine anaruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wote wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
Akasema kwa sauti kuu, lazima mcheni Mungu na kumtukuza.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Mcheni Mungu na kumtukuza.
Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Mcheni Mungu na kumtukuza.
Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Saa ya hukumu ya Mungu imekuja. Mcheni Mungu na kumtukuza. Tiini amri zake. Amri Yesu anakubali amri siweze kutiwa ama ni neema. Tukae na neema. Yohana 14 15.
Yohana 14.
14:15 inasema namna gani?
Yohana 14:15 inasema hivi, Yohana 14:15, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Nikimaliza inasema, mkinipenda, hapana, mkinipenda mtapiga makofi.
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mkinipenda, kama wapenda Yesu shika amri ama upige makofi.
Ni ushike amri za Mungu.
Ukinipenda,
Shika amri zangu.
Kwa hivyo ukipenda Yesu sikusema eh. Kama wapenda Yesu sema haleluya.
Amen. Amen.
Hiyo kusema hiyo ni rahisi sana. Kama wapenda Yesu, amri ya Mungu ya nne ni ya ngapi?
Sabato.
Kama wapenda Yesu, kama wapenda Yesu, basi twende amri eh?
Enda Sabato. Sabato. Ndiyo.
Si inasema hapo, ikiwa wampenda Yesu utii amri zake eh?
Ndiyo.
Twende amri ya kwanza, ikiwa wapenda Yesu usiwe na ikiwa wapenda Yesu,
Usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Usichonge sanamu na kuabudu.
ukiwa wampenda Yesu,
Usitaje jina la Mungu bure.
ukiwa unampenda Yesu,
Ingia katika Sabato, ikumbuke Sabato na uitakase.
ukiwa wampenda Yesu,
Wapende wazazi wako.
ikiwa wampenda Yesu usiue.
Usiue.
Ukiwa wampenda Yesu usizini.
Usizini.
Ukiwa wampenda Yesu usiibe. Ukiwa wampenda Yesu usishuhudie uongo.
Usishuhudie uongo.
Ukiwa wampenda Yesu usitamani, si ndio?
Usitamani. Ndiyo.
Kwa hivyo amri ya Yesu ni hizo, na zote zimeshikanishwa na amri moja inaitwa Kwa hivyo ikiwa mwampenda Mungu, amri za kwanza nne unaziviga na unaziweka kwa upendo.
Upendo.
Ikiwa wampenda mwenzako, amri za kwanza sita unaziweka Na unaziweka kwa upendo, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hivyo amri zote za Mungu zimeunganishwa na kitu inaitwa upendo, si ndio?
Upendo. Ndiyo.
Msomaji, si leo ni Sabato?
Ndiyo mwalimu. Leo ni Sabato.
Nataka mimi nikiongea hiyo na vile Mungu anaabudiwa, mimi naketi, sitaongea afya, sababu najua mwalimu anafikiria naongea hiyo yote alafu niende, sitaongea afya na nikumaliza namaliza. Hebu enda kitabu cha Exodus Kutoka 32, Kutoka 32 inasema
Kitabu cha Kutoka 32 ngapi mwalimu? Inasema hivi: hata watu walipoona kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima,
watu walipoona Musa amekawia katika mlima, si hata siku ya leo watu wamesema Yesu amekawia, amekawia sana, mpaka anasema si Yesu amekaa sana.
wakakusanya. Ndiyo, ndiyo,
Ai, wacha tuseme mtu akikufa anaenda mbinguni, sababu hatuoni kama anakuja. Unajua ukikufa dunia yako imeisha. Ni sababu ya Yesu wanaona amekawia, wanaanza kubuni mambo tofauti tofauti.
ndiyo mwalimu.
Twende.
Wakakusanyana wakamwendea Haruni,
Wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambia haya haya, tufanye miungu, si ndio?
wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu,
Shika hiyo, watufanyizie miungu iende mbele ye.
miungu itakayoenda mbele zetu.
Huyo ni Mungu wa kweli ama ni wa uongo?
Mungu wa uongo.
Si Mungu wa uongo?
Ndiyo.
Endelea tusikie alipotengeneza.
Inaendelea kusema hivi, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui aliyompata.
Ehe, muta huyu oh, watu wale hawajui wanaasi. Unaona mtu akisema hajui, hakuji kutetea ukweli wake sababu haujui, ataasi.
Ndiyo.
Sababu utaasi sababu hujui. Endelea.
Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu,
Haruni akawaambia, sivunjeni pete za dhahabu, sivunjeni pete za dhahabu.
zivunjeni pete za dhahabu zilizo masikio
Wewe zilizo wapi?
ya wake zenu, masikio ya wake zenu,
Zilizo wapi? Tutaona. Ehe, kwa hivyo pete imetolewa ya masikio, si ndio?
ndiyo, na wana wenu na binti zenu mkaniletee.
Alafu na wana wenu na binti zenu mkaniletee.
Watu wote wakazivunja pete za dhahabu
Watu wote wakavunja pete za dhahabu
zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni, akaipokea, akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza,
zilizo katika masikio yao, wakaletea Haruni. Haruni akaipokea, akapokea mikononi mwao, akaitengeneza, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya akaifanya iwe, wakaifanya iwe.
akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama, sanamu ya ndama, sanamu ya ndama
Kwa hivyo ni sanamu ya ndama imetengenezwa
na pete za masikio.
na inatengenezwa na nini nyingine
Inaendelea kusema hivi mwalimu, ndiyo, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha,
na magorode. Ehe, endelea. Sanamu hiyo, hebu nikuulize, ameifanya kwa kufanya nini?
kuiyeyusha na moto, na moto.
Ameiyeyusha na nini? Ameiyeyusha na nini? Si ni dhahabu, ni ndama, na imeyeyushwa na moto ili itengeneze ndama.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Siku ya leo kuna watu wana moto wa uongo na wanaabudu sanamu.
ndiyo, ndiyo,
Moto wa uongo ni nini? Ni roho wa Mungu, ni roho wa uongo.
ni Mungu Roho.
Roho wa Mungu, roho
Ni mwalimu sema Mungu Roho.
walitengeneza ndama na waliyeyusha na moto.
Ndiyo.
Sikia, moto ile inayoyeyusha siku ya leo, hiyo ndama, Mungu ambao si wa kweli. Tutaangalia kitabu cha Mitume. Endelea hapo, tutaiangalia.
Oh, inaendelea kusema hivi, inaendelea kusema hivi.
Inasema, ikasema
Oh, inasema mwalimu, naye, wacha nirudie juu.
naye
Nao wakasema, nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako e Israeli,
nao wakasema, oh, hii ndama, unaona hii ndama, hii ndiyo miungu yako wewe Israeli, hii ndiyo miungu ya.
miungu yako iliyokutoa katika nchi ya Misri.
Alafu endelea. Kweli ndiyo ilimtoa?
Hapana.
Hapana, ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi aliwatoa. Endelea.
Inaendelea kusema hivi, naye Haruni alipoona jambo hili
Haruni alipoona jambo hili, alipendezwa hata yeye, akajenga madhabahu, akajenga madhabahu.
akajenga madhabahu, madhabahu mbele yake, madhabahu.
Alafu alipojenga,
Haruni akatangaza akasema,
Haruni akatangaza akasema, Haruni akatangaza akasema, Haruni akatangaza akasema, hapana, ni leo.
kesho, kesho, kesho ni kesho, kesho itakuwa sikukuu ya Bwana, ni sikukuu kwa Bwana.
Alisema leo. Kesho ni nini? Kesho ni nini? Na leo ni nini? Si ni Sabato ya Bwana?
Ndiyo,
Lakini wanaoabudu damu, wanaoabudu
wanaoabudu ndama wanasema kesho ni siku ya Bwana.
si wanasema kesho?
Ndiyo,
Watu wa Mungu wanasema ni leo, si ndio?
ndiyo,
Watu ambao si wa Mungu ambao wanaabudu Ni Wanasema ni Ati kesho ndio
Ni kesho. Ni kesho. Sabato.
Mtu ako na fungu, kesho ndio Sabato, si leo. Akuje hapa atuambie. Kwa hivyo Sabato ya Mungu ni leo, lakini Haroni amewatengenezea, amewaambia ni Haroni wa leo ni nani?
Ni kesho.
Ni papacy, ni pope. Amewaondolea akaweka ya uongo, si ndio?
Ndiyo.
Amewaondolea akaweka ya uongo, si ndio?
Ndiyo mwalimu.
Sisi tunamwekelea ama ni hivyo?
Ni hivyo.
Msomaji, ningetaka tusikie vile hapa tuna thibitisho.
Ndiyo mwalimu.
Hata tukishikwa tupelekwe wapi, tunatoa thibitisho ile
Wanasema.
Wanasema, si ndio?
Ndiyo mwalimu.
Ningetaka niwekewe waya hapa, ile ya kuiba, si kuna iba imeiba, tuwekewe waya hapa, tuulize, wewe popu unasema wewe ndio uliotoa Sabato, ni kweli ama ni uongo?
Ndiyo.
Na ulisema ni kesho. Haroni wa leo anasema ni kesho, na ndio popu, si ndio?
Ni kesho. Ndiyo.
Ufalme wa Kiroma wanasema ni kesho, si ndio?
Ndiyo.
Naye Mungu anasema ni leo, si ndio?
Katika Kutoka 16:25.
19:25.
16:25.
Sikia leo ni nini?
Musa akasema, haya kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni Sabato, ni Sabato ya Bwana.
Musa akasema, haya kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni Kwa kuwa leo ni Na Haroni anasema ni Ya Mungu anasema ni Haroni anasema ni Ibada ya sanamu ya Jumapili.
Leo ni Sabato ya Bwana. Kesho ni Sabato ya Bwana. Leo ni Sabato ya Bwana. Kesho Sabato ya Bwana.
Hivyo Biblia inaonyesha. Simu yangu iko wapi? Ibada ya sanamu ya Jumapili. Ibada.